Bismillahirrahmanirrahim. Zawiyatul Qadiri Bagamoyo, na huyu ni shekhe wa wilaya Sheikh Abdul Qadir, pia ni shekhe wa Zawiyatul Qadiri ya Muharitani Bagamoyo, na hii ni barabara kuelekea Bagamoyo. Hizi ni barabara za mitaa ya mji mkongwe ambao umejengwa miaka mingi iliyopita. Haya yote ni majengo yaliyojengwa miaka mingi iliyopita mjini Bagamoyo, mji mkongwe, mji wa zamani, mji wenye historia kubwa kabisa. Ni miongoni mwa miji ya awali kabisa katika eneo la Afrika Mashariki, sio tu Tanzania. Bagamoyo. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Bagamoyo, lakini hapa ni kwenye maziara makaburi ambapo Sheikh Ramia, mashekhe wengine wazito wamezikwa. Naam, Sheikh Abdul Qadir taratibu kuelekea kwenye makaburi ya wazee na kaburi hasala mwenyewe Sheikh Ramia. Ukitoka Dar es Salaam, eneo hili liko kushoto, mwanzo tu unapoanza kuingia mji wa Bagamoyo, na hili ndilo kaburi muhimu sana.
Tunaweza tukaingia ndani sasa.
Naam, tunaweza kuingia kwa ndani. Kaburi liko namna hii, na Sheikh Abdul Qadir sasa anaingia kwenye kaburi hili. Sheikh Ramia alikuwa ni miongoni mwa mashekhe maarufu sana, kuwa ni mashekhe wenye karama na wana historia kubwa sana kwenye upande huo, eneo zima hili la Afrika Mashariki na mpaka Uarabuni wanamjua sana kwa utaratibu huo. Karama zake ni nyingi, tutazizungumzia wakati mwingine. Na haya ni makaburi mengine, lakini unapoingia Bagamoyo unakutana na mazingira kama haya. Naam, hapa ni mbele ya Zawiyatul Qadiri ya Muharitani. Hii ndio Zawiyatul Qadiri na huu ndio mlango mkongwe wa Zawiyatul Qadiri Muharitani. Na maeneo haya palikuwa ndiko kwenye Muharita ambao ni maarufu, ingawa huwa sasa umepandwa tu kuziba pengo la Muharita wa kwanza. Unaona ni picha ya msikiti mkuu maarufu, ni katika misikiti mikongwe sana katika mji huu wa Bagamoyo, lakini huu unaitwa msikiti wa Ijumaa. Hapa ni kuelekea ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Bagamoyo. Kasri la Zakaria liko nyuma tu ya eneo hili na ni karibu na ufukwe. Na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Bagamoyo ndio hii hapa, iko nyuma ya msikiti mkuu, yani katika eneo hilo hilo la msikiti mkuu wa wilaya. Sheikh Abdul Qadir anaingia ofisini mapema asubuhi. Kuna ofisi ya katibu, ofisi ya muhasibu na watu wengine, lakini naye shekhe wa wilaya ofisi yake ni hii hapa. Nje ukitoka ofisi ya BAKWATA ukiwa unaelekea kusini, hali ya mandhari inakuwa namna hii. Kuna garden inaonekana nzuri, na hapa ndipo palipo na njia upande wa kushoto, hii hapa ambayo inaenda kwenye kasri la Zakaria maarufu ambapo panapatikana Bagamoyo College.
Haya mastima hapa yamefuata kokoto kupeleka Mafia, na hizi ni kokoto za nani, za Msolwa. Zinasemekana kwamba kokoto za Msolwa ni kokoto bora zaidi kwa Tanzania hapa.
Sorry. Stima sijaelewa, alafu Msolo ni nini? Watu wanatakiwa waelewe ni kijiji.
Msolwa ni kijiji ambacho kiko Chalinze. Kiko Chalinze. Na tukisema stima ni haya tunayaona kama maboti haya makubwa haya. Yaani ndio yamekuja kwa ajili ya kubeba huo mzigo. Anachukua kokoto na kupeleka Mafia.
Kokoto hizi maalum kabisa. Kwa mbali utaona maboti yale ambayo yanayoita mastima. Ni malighafi maarufu sana hapa Bagamoyo, husafirishwa kuelekea maeneo mbalimbali.
Ukisikia ikulu ya kwanza ilikuwa Bagamoyo ndo hii.
Ikulu ya kwanza zamani kabisa nchi hii ilikuwa Bagamoyo,
Sisi sasa hilo jengo hili hapa ndio lilikuwa kama ngome. Yaani jeshi. Ngome ya jeshi.
na makao makuu ya jeshi wakati huo. Jeshi kama niko sasa tuite ni jeshi la wananchi, ndio hii hapa, ni ile hapa. Hapa ni chuo cha sanaa Kaole, maarufu kabisa kwa jina hili, chuo cha sanaa maarufu sana Bagamoyo ni hiki hapa. Hapa ni kwenye maeneo haya, hapa ni Kaole, magofu ya zamani haya, misikiti, makaburi. Kama hapo unaona kuna ishara inaonyesha usikanyage na viatu ni eneo takatifu, ni msikitini hapa. Lakini msikiti mkongwe kabisa, mamia ya miaka. Pwani, ufukwe wa Bagamoyo. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mrival Polisi Jel Iranjei.